Kwa maitaba.
Hongera kwa ushindi.
Ushindi ni mzuri, lakini kuna wachezaji wanatukwamisha. Mchezaji kama Shomari Kapombe nyakati zake zinakwenda jioni ndani ya klabu ya Simba. Akili inataka, mwili hautaki. Kuna makosa mengi sana anafanya Shomari Kapombe leo mmeona. Finishing ya mwisho hapa alikuwa anataka kufanya, ameshindwa kufanya. Lakini umeona pia Pa Omar Jobe sio mchezaji wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Simba. Kama tunataka kucheza CAF Champions League nusu finali msimu ujao, hatuwezi kuwa na mchezaji wa kumtumainia Pa Omar Jobe type hiyo. Ni uongo wao. Tumecheza vizuri na tumedeserve kushinda. Tena tumedeserve kushinda goli nyingi, kushinda hata goli moja tumelipata. Ukiangalia namna ambavyo Michael Fred kwenye eneo lake katengeneza nafasi nne, moja ndio ametumia vizuri kuiconvert na kuipata goli bora sana. Wao tumpigie jinsi goli hilo. Lakini bado kuna makosa mengi kwenye eneo la kiungo ambayo alikuwa anaongozwa Miri Wasini pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Katika sana kwenye eneo la kiungo na kusababisha ombwe, manake space ya wao hawa Dodoma Jiji walikuwa wakiitumia kama mwanya mzuri wa kufanya good link kwenye eneo lao la mwisho la uwanja. Niseme tu tuna timu nzuri, lakini bado kuna wachezaji wengine hawastahili kuwepo ndani ya kikosi cha Simba ambao nimekuambia kama Shomari Kapombe, lazima tutafute mchezaji mbadala ambaye anaweza akachukua namba ambayo ya Shomari Kapombe, na hatimaye msimu ujao tukawa na kikosi bora cha kutegemea zaidi ya hiki ambacho tunacho. Ukimwangalia Shomari Kapombe leo kazalisha makosa 6, kapoteza mpira mitatu, kapoteza nafasi mbili za magoli. Maana Shomari Kapombe sio huyu wa miaka 10 iliyopita. Maana yake ametumika sana. Ni muda sasa uongozi wa kusajili wachezaji bora wenye top class na quality zaidi ya Shomari Kapombe, ambao wao yes, msimu ujao tukija tutajivunia kwamba tuna timu ya kufika nusu finali ya CAF Champions League. Angalia sisi kama klabu namba 5 barani Afrika leo tunagombania nafasi ya pili. Ni aibu. Tumepoteza kila kitu, tumepoteza ubingwa wa NBC Premier League, tumepoteza FA, tumeambulia kombe la Muungano pamoja na tournament ya Ngao ya Jamii. Only that. Lakini main tournament ambayo ligi kuu tumepoteza. Yanga wamechukua, wamedominate ligi msimu mitatu mtawalia. Lazima tukae chini kama team tujue wapi tumekosea. Lakini kingine nitumie nafasi hii kumwambia mwekezaji Mohamed Dewji Mo, kwanza hatoi hela, mwaka huu wa tatu hajatoa hela za usajili, hatoi pesa Mohamed Dewji Mo. Kama yuko tayari kuendelea na klabu ya Simba basi atoe hela ya usajili. Hatuwezi kuwa na mwekezaji ambaye ni mwekezaji kimvuli, hatoi hela alafu na mwekezaji wenzetu hela zao ziko mfuko wa shati. Wakitaka kugombania mchezaji wanachukua mchezaji yeyote wanayemtaka wenye quality top class anayeweza kuwasaidia, na umeona anafanya vizuri. Lakini sisi Mohamed Dewji Mo hatoi hela mwaka wa tatu tangu ametoka kuwa mwenyekiti wa bodi mpaka leo timu ina struggle, timu ya Simba haina hela. Yaani huo ndio kweli. Leo hatuwezi kugombania wachezaji wakubwa kama wakina Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua na wachezaji wengine. Kwa mfano unaona kuna Segu Pacome. Segu Pacome dola 200,000. Leo natoa jasho dola 200,000 kuipata.